Hapo awali wakazi wa Njoro kaunti ya Nakuru kwa muda wamekuwa wakifurahia mtetemeko wa ardhi wanapotembelea eneo lililo na kidimbwi. Wakazi hao wamegeuza eneo hili kuwa sehemu ya kujivinjari, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu George Kieru, wataalamu wanaonya kuwa eneo hili si salama kwa wakazi, hasa pamoja na mifugo.
Eneo hili limebandikwa jina Kainainie kutokana na hali yake ya kutetemeka kila unapotembea. Ni eneo ambalo limegeuzwa kuwa mahali pa kujivinjari kutokana na mandhari yake mazuri.
Hapa mtu hawezi sink juu hasa kama ng'ombe yenyewe iko kaa kilo 200 na kitu, wewe mwenyewe uko na 90 utaingia aje hapa ndani? But kuna place yenyewe wamechezea zaidi uzito mingi, so inakuwa hatari.
Waweru wanaeleza kuwa eneo hili lilikuwa limejaa maji zamani kutokana na mto ulio karibu.
Hapa ilikuwa nasikiaga ilikuwa damu. So hizi damu ikamelewa na hizi manyasi na hizi manyasi zingine madhara hizi ngumu ngumu, plus manyasi hizo mavenzi kashikania ndani. Na ndio maana watu wa sink juu hizo mizizi zimekuwa strong na zimekaa miaka mingi.
Maji hujaa hadi pomoni, wageni wengi wakija hapa kushuhudia maajabu haya. James Boyo na rafikie Joshua Daniel wameanzisha uendeshaji wa baiskeli pasina kujua hatari iliyopo.
This is the first time hakuna mtu amewahi kuja na baiskeli hapa, so si ndio tumeanzisha na tunaona imeshika vizuri, watu wameanza kuja na hapa na I hope wataendelea hivyo.
Niliambiwa na beshte yangu, plus nimeionaona TikTok wenye watu wana enjoy kurukaruka, nikaona pia mimi nijaribu.
Wakazi wa eneo hili wanataka serikali ya kaunti kuhifadhi eneo hili kama eneo la kustarehe. Hata hivyo, wanajiolojia wanaonya wakazi kutozuru eneo hili.
Essentially, the area is swampy, and what is happening there is quite dangerous. There is a lot of water underground, but the roots or the plants there are holding the top part of the ground together with a little layer of dry soil and a lot of water. If it pricks and someone falls through, they will just be swallowed by the ground.
Wakati nianzia pale hivyo mwanzo nikakuja kufika hapa, mguu ikaingia ndani.
Hata hivyo, sio wote wana ujasiri wa kuingia katika eneo hili la Kinamasi, kwani wengine hukaa kutazama wakiwa pembeni wakihofia maisha yao.
Mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji tu.
Lakini kuingia?
Kuingia is a no go zone.
George Kieru, NTV katika kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi.